Ya ayuha sayyidatu wasada, nabda'u bibismi al-malik al-akwan, bismi alladhi mala'a qulubana binuri al-iman, bismillahi azza wa jalla wa asma. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-afuwu al-ghafur, yatubu liman taba wa yaghfiru liman anaba wa yajburu al-maksur. Nahmaduhu tabaraka wa ta'ala hamdan liqani'in shakur, wa na'udhu binuri wajhihi al-karim min al-kufri wal-fujur, wa nas'aluhu salamata mimma yurithu malalata aw an-nufur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah ja'ala adh-dhulumati wan-nur, khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fiha min tafawuti aw futur, ja'ala layla libasa wa nawma subata wa fi an-nahari an-nushur, ولولا الأعمى ما اعتبر البصير، ولولا الحزن ما عرف السرور، ولولا السقيم ما شكر السليم، ولولا الخوف ما كان للأمان الظهور، ولولا الله ما اهتدينا وإلى الله ترجع الأمور. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله كامل النور، المرفوع ذكره في التوراة والإنجيل وكذلك في الزبور، المزمل بالفضيلة والمدثر بالطهر والعفاف والمبرأ من الشرور، إذا تكلم وسامعوه وإذا عمل قلده تابعوه بالإخلاص وليس من أجل الظهور. اللهم صل وسلم على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم بدر البدور، وعلى آله وصحبه ومن تبع وكن بحبهم كل الشرور. أيها الأحبة الأعزاء، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. إخواني، الله عز وجل لما ذكر داود في القرآن قال: ولقد آتينا داود منا فضلا، والفضل إما يكون صغير أو كبير، ولم يبين الله عز وجل أنه أعطى داود فضلا كبيرا أو صغيرا، ولكن الله لما أتى بوصف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم قال له: وكان فضل الله عليك عظيما. ولما أتى بوصف أمة محمد قال له: بشر المؤمنين يا محمد بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، ndugu zanguni katika iman, wapenzi wa Allah na Mtume Muhammadin, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa mbora wa viumbe Sayyidina Muhammadin salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, alladhi kana yanamu ainahu wala yanamu qalbi, mtume ambaye macho yake ndiyo ambayo yalikuwa yakilala lakini moyo wake haukuwahi kulala. Enyi wanadamu wa Kiislamu walioacha shughuli zao, wakaacha kazi zao, wakafunga milango yao, wakafunga maduka yao, wakaja hapa kwa ajili ya Mola wao, sote kwa pamoja Tuseme la ilaha illa Allah kwa sauti kubwa, la ilaha illa Allah kwa sauti ya ziada, la ilaha illa Allah. Kwa mara nyingine tena, la ilaha illa Allah. Kalima hii ni kalima rahisi sana kutamkika mdomoni, lakini ni kalima nzito sana katika mizani. Hapa katika viwanja hivi wako watu wasiokuwa katika sisi kwa maana ya Uislamu, wako watu ambao si katika Waislamu. Mtu yeyote aliyoko katika dini isiyokuwa ya Kiislamu anapotaka kutoka katika dini ile na kuja katika Uislamu, hatakiwi kwake yeye kwanza kuenda madrasa kuisomea kalima hii ili aitamke, bali papo kwa hapo lazima ataitamka kalima hii bila ya kuanza kufundishwa. Na mtu yeyote anayetoka katika dini nyingine akaja katika dini ya Kiislamu akatamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kharaja nuru min fihi fawasaat ila al-arshi wa yusabbihu Allah azza wa jalla ila yawm al-qiyama. Yeyote anayetoka katika dini isiyokuwa ya Kiislamu na akaja katika Uislamu akamkubali Allah na Muhammadu Rasulullah, anapotamka la ilaha illa Allah, nuru ndiyo inatoka katika mdomo wake. Nuru hiyo inapanda mbinguni, nuru hiyo inaanza kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala hadi siku ya Kiyama. Kwa mara nyingine tena tuseme la ilaha illa Allah. Kwa mara nyingine la ilaha illa Allah. Kalima hii ikiwa mwanadamu wa Kiislamu atasimama pahala akaitumia kalima hii kwa tauhidi ya haki, kwa msimamo wa haki, kwa haki ya kuitamka na bila ya kuwa na chembe ya nifaki au chembe ya ushirikina katika moyo wake, akasimama barabara sambamba na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatamka la ilaha illa Allah na akauambia mti, wewe toka hapa ulipokaa, njoo uje ukae hapa. Huo mti utatoka pale utakuja kukaa hapa, kwa sababu kalima hii ni kalima ambayo imeukusanya ulimwengu, ardhi saba, vilivyomo katika ardhi, arshi ya Allah, vilivyomo katika arshi, mbingu ya Allah, vilivyomo katika mbingu, vyote vinaongozwa na kalima tauhid. Na kalima hii la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni kalima ambayo ina herufi 24. La ilaha illa Allah ina herufi 12. Muhammadu Rasulullah ina herufi 12. Nitawauliza swali, saa za mchana kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, masaa mangapi hayo? 12. Kuanzia saa 1 usiku hadi saa 1 alfajir au saa 12 alfajir, masaa mangapi hayo? 12. Allah anasema ndani ya Quran, inna indata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah, hakika uwingi wa miezi, idadi ya miezi katika mwaka ni miezi 10 na ngapi? 12 katika kitabu cha Allah. Allah anasema tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja. Buruj ni kikosi cha nyota. Kaskazini kwa mbingu kuna nyota 6 na kusini kwa mbingu kuna nyota 6. 10 na ngapi hizo? 12.
Nataka nikuambie kwamba dunia na masaa yanayoongoza siku na miezi katika mwaka, dunia vilivyomo na mbingu na vilioko, vyote vinaongozwa kwa kalimatu tauhid ambayo ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Nabii sallallahu alayhi wasallam anaelezea habari nzito sana kuhusiana na miujiza, kuhusiana na uzito unaopatikana ndani ya kalimatu tauhid, ambayo leo ndiyo ambayo imetukusanyisha hapa. Niwape bishara nyote mliokuja hapa katika viwanja hivi, kwa kalima ya la ilaha illa Allah, nyote mtaondoka katika viwanja hivi, kila linalokusumbua, kila linalokupa kero litabaki katika viwanja hivi. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah. Tofauti yangu mimi na wewe, unaweza ukashindwa kufanya chochote katika zama hii kwa sababu kalimatu tauhid unaitamka mdomoni, lakini moyo na kalima hiyo ni sawa na mashariki na magharibi. Leo hii tukisema tuanze kuwasachi nyote mlokuja hapa, wanaume kwa wanawake, hatutowakuta watu wanahirizi viunoni hapa. Hamna watu wamefunga hirizi viunoni hapa. Hamna watu wamekwenda kuchinja kuku wakaoga damu hapa. Hamna watu wameweka chale kwenye vifua hapa. Hamna watu wamevunja nazi njia panda eh? Kwa lengo gani? Kwa lengo la kumtenga Allah na kudhani kwamba mafanikio yanapatikana katika njia isiyokuwa hiyo. Leo inafika hatua mwanadamu wa Kiislamu aliyemwamini Allah ukweli wa kumwamini anatoka Samburu anakwenda huko wapi sijui, Kilifi kule panaitwaje pale, Mahueni, anakwenda kwa jamaa ambaye toka ameumbwa hajawahi kuoga janaba, alafu anafika anamwekea mkono aba shikira bambo shamba la mananasi pa pa pa. Wewe unasema ushabarikiwa kwa jina la Yesu. Mwanadamu yeyote wa Kiislamu atakayenyanyua mguu wake akaenda katika jengo la washirikina, kwa maana ya waganga, kwa maana ya wapiga ramli, kwa maana ya wachungaji, ukabisha hodi ukamwambia mganga, we mimi nina matatizo yangu, naomba uniondolee. Pasta we, mimi nina dhiki, naomba uniombee. Shekhe we, kuna watu sasa hivi ni wapiga ramli. Kuna mashehe vidole vimekuwa vyekundu kama wapakaina, kazi ya kuchora chora zile twarasimu, zile ilmu za madhara zile falak, chore chore chore, maana kuchorea kimtu kimekaa kwenye karatasi, tumbo la binadamu, miguu ya fisi, kichwa cha ng'ombe, anakwambia katie kwenye maji uoge utapona. Ilmu za madhara ambazo Nabii sallallahu alayhi wasallam kana yad'u Allah azza wa jalla qailan Allahumma inni as'aluka ilman nafian wa qalban khashiya, Mola wangu nakuomba unipe ilmu yenye kuwa na manufaa na moyo wenye kuogopa. Wa kana yastaidhu billahi azza wa jalla qailan, na alikuwa akijikinga kwa Allah akisema wa a'udhu bika min al-ilmi la yanfa wa min al-qalbi la yakhsha, Mola wangu nakuomba unikinge na ilmu isiyokuwa na manufaa na moyo usioogopa. Kuna ilmu za madhara ambazo leo wanadamu wa Kiislamu nimewakusanya hapa kuwaambia hivi, Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni nyinyi na pia amepambanua baina ya haki na batil. Allah ameweka mipaka katika maisha yenu. Kuna pahala hutakii kufika na kuna pahala umeruhusiwa. Endapo utavuka mipaka ya Allah, wallahi billahi tallahi, swali unavyoswali, ima wewe umemshirikisha Allah, Kama wewe umefanya ushirikina, elewa ya kuwa kama hujatubia na ukafa na dhambi hizo, moto wa Allah unakusubiri. Allah tukinge na adhabu ya moto. Ndugu zangu katika imani, leo hii akina mama wa Kiislamu kila siku wanabisha hodi kwenye majumba ya wapiga ramli, wanawaambia mwalimu, we naomba uniangalie nyota zangu zimechafuka au zimechukuliwa. Nani aliyekuambia nyota kwamba kwenye mwili wa binadamu kuna kaa nyota? Nani alikuambia kwenye kichwa chako wewe kuna nyota? Tabarakalladhi jala fi samai buruja, Allah ameziweka nyota mbinguni na sio kwenye vichwa vyenu. Haya, niambieni, hizo nyota mnazokwenda kusafishwa, nani ataniletea rangi yake? Amewahi kuona nyota ya binadamu rangi yake ni blue, ni brown, ni pink ama ni chocolate? Ni rangi gani nyota yako? Na toka umesafishwa nyota yako ndio umeng'aa au umezidi kuparara? Ndio umekuwa ukijikuna hivi unga unavuja usoni. Toka ulivyosafishwa nyota, kijikuna hivi unga unavuja. Allah anazidi kukukamua kwa sababu waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' sabila khayra almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yeyote anayemsumbua mtume na akafuata njia zisizokuwa za waumini, unaambiwa hizi njia Allah hazitaki, si za Kiislamu hizi. We unakwenda kupiga ramli, unakwenda kwa waganga, unakwenda katika njia ambazo si za waumini. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza anakoelekea na tutamtia jahannam, ndiyo mafikio yake. Ndugu zangu katika imani, turudi kwa Allah. Kama umewahi kumshirikisha Allah, tubia, turudi kwa Allah, tuache ushirikina. Yeyote mwanadamu wa Kiislamu atakayebisha hodi katika nyumba ya mganga wa kienyeji, akamwambia mganga, naomba uniangalie jambo langu, ukamsadiki mganga yule, kitendo cha kufanya hivyo wewe, siku 40 swala zako hazikubaliki. Na we mwenyewe ni Bi Mwajuma, unaswali Ijumaa hadi Ijumaa. Mwingine hapa ni Bwana Juma, kazi yake ni Ijumaa ndo anakwenda msikitini. Una uhakika hata na hiyo swala yako ya vituo. Sasa ushakwenda kwa waganga mara 10, ushajiuliza 40 ngapi swala zako hazikubaliki. Rudi kwa Allah. Nitakuwa nanyi katika mji huu wa Samburu insha Allah kwa muda wa siku 10. Tuseme insha Allah. Tuseme insha Allah. Nitakuwa nanyi katika mji huu kwa muda wa siku 10, ambapo leo nitakuwa na dua ya kawaida ambayo kila mmoja wenu atanufaika na dua ya leo. Hapa mlipo, baadhi yenu si mgeni kwenu, kuna baadhi yenu wananifahamu na kuna baadhi yenu pia wana habari zangu na kuna wengine wananisikia hawajawahi kuniona. Na namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni mara yangu ya pili mimi kuja Samburu. Ni mara yangu ya pili mimi kuja Samburu, mara yangu ya pili. Mara ya kwanza nilikuja, nilikuwa na mkutano.